Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube, na kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na kwa wale wanaofuatilia mafundisho kwenye YouTube, jina la channel yangu linaitwa Amon Mandele. Kwa hiyo ukisubscribe, ukifungua channel yangu ya YouTube, ukiandika Amon, ukisearch kwenye YouTube Amon Mandele, utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Lakini ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube, usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Sasa leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unaosema kwamba jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Ninajua kusamehe ni changamoto kwa watu wengi sana. Ndoa nyingi hazina zimevunjika kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa msamaha. Mahusiano mengi yamekufa kwa sababu ya kutokuwa na msamaha. Urafiki mwingi umevunjika kwa sababu ya kutokuwa na msamaha, na moyo wa msamaha. Na moyo wa msamaha. Kumbuka kwamba Biblia imeweka wazi ya kwamba tusipowasamehe watu wengine na sisi hatuwezi kusamehewa. Hatuwezi kusamehewa. Tunaposoma kwenye Marko 11 mstari wa 25 mpaka 26 anasema, nanyi kila msimamapo kusali sameheni mkiwa na neno na mtu yeyote. Kwamba kila unapoingia kumwomba Mungu, kama una neno na mtu yoyote yule, kama kuna mtu ambaye hujamsamehe, kama kuna mtu ambaye hujamwachilia ndani yako, msamehe kwanza ndio uende mbele za Mungu. Ndio uende mbele za Mungu. Na ile 26 hiyo Marko 11:26 akisema, lakini nyinyi msipowasamehe watu wengine, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Kumsamehe mtu ni kwa faida yako wewe, na wala sio kwa faida ya yule ambaye umemsamehe. Ni kwa faida yako mwenyewe. Na mtu yoyote yule ambaye ana uchungu na mtu yoyote yule aliyemkosea, huyo tayari yuko gerezani, yuko kifungoni pasipo yeye kujua. Kwa Mungu ana hekima zaidi kuliko sisi. Mungu anajua madhara ya kutokusamehe, kwamba kila wakati mtu anapokukosea, unapokataa kumsamehe, unapokataa kumwachilia, wewe ndio unayeteseka na wala sio yule ambaye hujamsamehe. Wewe ndio unakuwa gerezani, wewe ndio unakuwa kwenye mateso. Na unapokaa kwenye hali hiyo kwa muda mrefu, afya yako pia inazorota kila siku. Kuna watu wengi wamekufa kabla ya wakati wao kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kusamehe, kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kuachilia, kwa sababu ya kutokuwa wepesi wa kuachilia. Na kwa sababu hiyo wamekufa hata kabla ya wakati wao. Jifunze kusamehe. Kumbuka, hakuna mwanadamu ambaye amekamilika chini ya jua. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika chini ya jua. Hata wewe mwenyewe haujakamilika chini ya jua. Haujakamilika. Kuna wakati ambapo utakosea, lakini kuna wakati ambapo watu watakukosea. Kwa lazima ujue hilo. Usiishi kana kwamba wewe ni mtu ambaye huwezi kukosea au huwezi kukosea. Kuna wakati watu watakukosea, kuna wakati ndugu zako watakukosea, kuna wakati mke wako atakukosea, kuna wakati mume wako atakukosea. Sasa nini unachotakiwa kufanya? Unatakiwa kusamehe, unatakiwa kuachilia. Usikae na uchungu ndani ya moyo wako. Usikae na maumivu ndani ya moyo wako. Kwa nini ufe kabla ya wakati wako? Kwa nini uvunje huo urafiki ambao umeutengeneza kwa muda mrefu? Kumbuka kwamba inachukua muda mrefu sana kujenga urafiki. Muda mrefu, inachukua jitihada, inachukua pia na muda kuutengeneza urafiki. Lakini inachukua sekunde tu kuvunja urafiki ambao umeujenga kwa muda mrefu. Inachukua muda mfupi tu kuvunja ndoa ambayo umejenga kwa muda mrefu. Jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Hakuna mwanadamu ambaye amekamilika chini ya jua. Hakuna mtu hata mmoja ambaye amekamilika chini ya jua. Sote tuna mapungufu.
Sote tuna mapungufu. Sote tuna mapungufu. Huwezi ukaishi chini ya jua bila kukosewa. Kuna wakati watu watakukosea tu. Kuna wakati rafiki yako atakukosea tu. Kuna wakati mke wako au mume wako atakukosea tu. Ujue hilo kwamba hakuna mwanadamu hata mmoja chini ya jua ambaye amekamilika. Kwa kuna wakati utakosewa tu, na kuna wakati na wewe mwenyewe pia utakosea. Utakosea. Sasa Mungu ambaye ana hekima kuliko sisi, Mungu ambaye anajua kuliko sisi, akasema tusamehe. Akasema tusamehe. Anasema tusipowasamehe watu wengine na sisi hatutasamehe. Na kumbuka, narudia tena kwamba kumsamehe mtu ni kwa faida yako, sio kwa ajili ya yule ambaye unamsamehe, ni kwa faida yako wewe. Ni kwa faida yako wewe. Na ndio maana Biblia kwenye Mithali 4:23 nasema linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo. Kuliko vyote vilindavyo. Watu wengi wamekuwa si wepesi wa kusamehe. Watu wengi wamekuwa si wepesi wa kuachilia. Si wepesi wa kuachilia. Wamejaa na uchungu ndani ya mioyo yao. Wamejaa na maumivu ndani ya mioyo yao. Achilia huyo mtu ambaye umemweka ndani ya moyo wako katika jina la Yesu. Huyo mtu aliyekosea msamehe katika jina la Yesu. Yesu akasema kwamba nanyi kila msimamapo kusali, sameheni mkiwa na neno na mtu. Sameheni mkiwa na neno na mtu. Lakini nyinyi msipowasamehe, Baba yenu wa mbinguni hawezi kuwasamehe. Hawezi kuwasamehe. Tunahitaji kujifunza kusamehe. Tunahitaji kujifunza kuachilia kwa ajili ya faida yetu, kwa ajili ya manufaa yetu, kwa ajili ya manufaa yetu. Hakuna namna ambapo tunaweza kuishi maisha ya ushindi kama tumejaa na uchungu ndani ya mioyo yetu. Lazima tusamehe. Lazima tuwe wepesi kuachilia. Lazima tuwe wepesi kuachilia. Kama tunataka mahusiano yetu yaendelee kudumu, lazima tujikite katika kuendelea kuimarisha mahusiano yetu, kuimarisha mahusiano yetu kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile, kwa gharama yoyote ile. Marafiki, tumekosa marafiki wengi kwa sababu ya kutokuwa wepesi wa kusamehe. Tumevunja mahusiano mengi mazuri ambayo yalikuwa na faida kwetu kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kuachilia, kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kusamehe. Kuna watu wengine ambao Mungu aliwaleta kwetu ili watusaidie kufikia hatima yetu, lakini kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa msamaha tumewapoteza. Urafiki ambao tuliotumia muda mwingi kujenga tunaupoteza tu kwa sekunde tu. Mahusiano ambayo tumetumia muda mwingi kuyajenga tunapoteza kwa sekunde tu, kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kusamehe. Kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa kusamehe. Jifunze kusamehe. Luka 6:36 mpaka 37, basi anasema basi iweni na huruma, iweni na huruma kama Baba yenu alivyo na huruma. Msihukumu nanyi hamtahukumiwa. Msilaumu nanyi hamtalaumiwa. Achilieni nanyi mtaachiliwa. Kwa unapomwachilia mtu aliyekosea, na wewe unaachiliwa, unakuwa uhuru. Milango ya baraka inafunguka kwako, milango ya fursa inafunguka kwako, inafunguka kwako. Lakini zaidi ya yote, Mungu anajibu maombi yako. Lakini mbali na kujibu maombi yako, lakini pia mambo mengi yanaanza kwenda vizuri kwa sababu ya kuwa na moyo wa msamaha. Kumbuka kwamba Mungu alitupenda tulipokuwa bado tungali na mapungufu. Mungu aliingia gharama kubwa kutupata sisi tulipokuwa tungali na mapungufu. Na ndio maana Biblia inasema kwamba tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba ya kwamba tuitwe watoto wake, na ndivyo tulivyo. Na ndivyo tulivyo. Lakini Mungu aliingia gharama kubwa kutupata, na alitutafuta hata tulipokuwa na mapungufu mengi. Tulikuwa na madhaifu mengi, lakini Mungu alitupenda jinsi tulivyo.
Akasema, nitamtuma mwana wangu wa pekee afe kwa ajili yao, ateseke kwa ajili yao, ateseke kwa ajili yangu mimi. Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Tunamkosea mara nyingi. Tunamkosea Mungu kwa kuwaza kwetu, tunamkosea kwa kunena kwetu, tunamkosea kwa kutenda kwetu, lakini Mungu anatusamehe. Anatusamehe. Kuna vitu vingi ambavyo kama Mungu angetufanya, angetutendea kama ambavyo sisi tunatenda, yamkini tusingekuwepo mpaka sasa tunasimama tunasonga mbele. Mungu wetu ni mwingi wa huruma. Mungu wetu anatusamehe vitu vingi, na sisi hatuna budi kuwasamehe ndugu zetu. Hatuna budi kuwasamehe wale waliotukosea. Hatuna budi kuwasamehe wale waliotukosea. Haiwezekani kuto kukosea, na haiwezekani mtu yeyote kuto kukukosea. Kuna wakati wewe utakosea, kuna wakati na watu wengine watakukosea. Kinachotakiwa ni uwe mwepesi wa kusamehe. Kinachotakiwa uwe mwepesi wa kuachilia. Na yote hiyo ni kwa faida yako. Yote hiyo ni kwa faida yako. Ta faida yako. Hebu tujifunze kuangalia mazuri yaliyopo ndani ya mtu. Hebu tujifunze kuangalia mazuri yaliyopo ndani ya mtu. Hata kama mtu ana mapungufu mengi kiasi gani, yapo mazuri ndani yake. Yapo mazuri. Hebu acha kuangalia hayo mabaya ya mapungufu aliyonayo. Angalia mazuri aliyonayo. Angalia mazuri aliyonayo. Angalia mazuri aliyonayo. Utamwona Mungu kwenye maisha yako, utamwona Mungu kwenye ndoa yako, utamwona Mungu kwenye familia yako. Angalia mazuri ambayo mtu anayo. Mtu anayo. Mtu anayo. Watu wengi wameshindwa kufikia hata hatima za maisha yao, kwa sababu wale watu ambao Mungu aliwaandalia tangu misingi ya ulimwengu kwamba watawafikisha kule ambako wanatakiwa kufika, ilipotokea kutokuelewana kwa sababu ya kutokuwa na moyo wa msamaha, hao watu ukatengana nao. Na unashangaa kwa nini wakati mwingine mambo mengine hayaendi. Mambo mengine wakati mwingine hayaendi kwa sababu hauna moyo wa msamaha. Ulipokosewa na mtu ambaye Mungu alimleta kwako, Mungu alimleta kwako ili kukufikisha kule ambako Mungu amekuandalia, wewe hukuwa tayari kusamehe, hukuwa tayari kuachilia. Hukuwa tayari kuachilia. Jifunze kusamehe, jifunze kuachilia, jifunze kuachilia. Mungu anajua madhara ya kutokusamehe, na ndio maana akasema kwamba samehe, sameheneni nyinyi kwa nyinyi. Hajalishi amekukosea nini, kwa ajili ya faida yako, hebu msamehe, hebu achilia, achilia. Usikae na uchungu ndani ya moyo wako, usikae na maumivu ndani ya moyo wako, usikae na maumivu ndani ya moyo wako. Jifunze kusamehe, jifunze kusamehe. Siku zote jitahidi sana kuangalia mazuri yaliyopo ndani ya mtu. Acha kuelekeza jicho lako kwenye mapungufu aliyonayo mtu. Kila mtu aliye na mapungufu ana mazuri yake pia. Hebu elekeza macho yako sana kwenye yale mazuri aliyonayo mtu. Utamwona Mungu akifanya mambo makubwa. Na mara nyingi tunapokuwa sio wepesi wa kuachilia, tunampa nafasi adui ya kuharibu maisha yetu. Tunampa nafasi adui ya kuharibu maisha yetu. Jifunze kusamehe. Jifunze kusamehe. Narudia tena, hakuna mwanadamu ambaye amekamilika. Sote tuna mapungufu. Sote tuna mapungufu. Na kama sote tuna mapungufu, kuna wakati ambapo utakosewa na kuna wakati ambapo utakosea, kuna wakati ambapo utakosewa pia. Ujue hilo kwamba hakuna namna ambavyo mwanadamu anaweza kuishi bila kukosea. Tunajikwaa katika mambo mengi. Tunajikwaa katika mambo mengi. Kwa lazima ujifunze kusamehe. Lazima ujifunze kuachilia. Na utamwona Mungu kwenye maisha yako. Utamwona Mungu kwenye utumishi wako. Utamwona Mungu kwenye ndoa yako. Utamwona Mungu kwenye familia yako. Katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana kwa kusikiliza mafundisho haya. Kumbuka, ili kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwa channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Ukisubscribe, basi utapata mafundisho yote ambayo ninaposti kwenye channel yangu ya YouTube. Kumbuka jina la channel yangu ni Amon Mandele. Ukisearch Amon Mandele kwenye YouTube, mafundisho yangu yote Ninayopost kwenye channel yangu ya YouTube utayapata. Mungu akubariki sana na kuumbie moyo wa msamaha katika jina la Yesu. Roho ya uchungu ambayo imekaa ndani yako na ikuachie kuanzia sasa, na ikuachie kuanzia sasa kwa jina la Yesu, na ikuachie kuanzia sasa katika jina la Yesu. Roho ya uchungu na iondoke ndani yako, amani ya Kristo na itawale ndani yako katika jina la Yesu, jina lenye uweza. Amen.